Serikali ya kaunti ya Homa Bay kwa mara ya kwanza imeanzisha mchakato wa kuimarisha maisha ya wavulana kama mojawapo ya mbinu za kuinua masomo yao na hata kuwafundisha maadili ya jamii. James Latano alihudhuria sherehe ya uzinduzi na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kutoka shule mbalimbali katika kaunti ya Homa Bay. Hafla iliyoandaliwa katika shule ya wavulana ya Wang'apala eneo bunge la Kabondo Kasipul. Maudhui kuu ni kupiga msasa changamoto wanazopitia wavulana hawa na kuweka mikakati ya kuwasaidia kujiinua katika jamii.
In the 21st century, we find ourselves grappling with unprecedented challenges, and today I wish you draw your attention to a critical issue, the triple threat menace of HIV infections, gender-based violence, and teenage pregnancies among adolescents. It is our collective responsibility to address this issue head-on. My vision for Homa Bay, and as the national champion for the triple threat, is to eliminate the triple threat by 2030. To young boys here, you play a crucial role in supporting me to realize this vision. You're not just the leaders of tomorrow, but the change makers of today.
Embakasi Mashariki, Daktari Babu Owino alitumia ushuhuda wake kuwapa motisha vijana hawa.
The poisons of life, if you store them in you, they will start blowing like waffle pancake and they will destroy you. Therefore, you must forget the past self and you must embrace the newer version of you. We say newer levels, newer devils. A newer level, a newer devil. Yesterday's success, today's success might not be tomorrow's success. It can be tomorrow's failure. Therefore, you must be consistent.
Washikadau wa elimu kutoka kaunti hiyo wamelalamikia kudorora kwa kiwango cha elimu katika visiwa na hata ufuo wa Ziwa Victoria, ambapo wanafunzi wengi wanaacha shule na kuingia kwenye shughuli ya uvuvi, jambo ambalo lisipodhibitiwa bado litazamisha ndoto ya wavulana hawa.
Is a forum that has rejuvenated our boy child, and we believe that with this program, if it is done every year, it will promote the boy child in all sectors.
Are out here complaining that they are left behind. They're not only complaining, but they are looking for where to vent out. That is why if we look for the statistics, it's the boys that get into drugs more, it's the boys that get into the older women, it's the boys that impregnate the girls that we are advocating for. So them feeling behind is venting. So for them to stop venting, we need to bring them on board.
Hii ni kongamano la kwanza kuandaliwa katika kaunti ya Homa Bay kwa minajili ya kuangazia masuala ya watoto wa kiume. James Latano, runinga ya Citizen, kutoka shule ya upili ya Wang'apala, eneo bunge la Kabondo Kasipul, kaunti ya Homa Bay.